Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum walkadhibu fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri wa innal fujura yahdi ila an-nari wal iyadhu billah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, jiepusheni na kutahadharisheni msiwe waongo, semeni ukweli, msiseme uongo, kwani uongo unamuongoza mtu kwenye uovu na uongo unamuongoza mtu kwenye moto. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na suala la kuingia katika moto. Ndugu Waislamu, kila unavyozidi, kadiri unavyozidi kusema ukweli ndio unakuwa mtu mzuri, na kadiri unavyozidi kusema uongo unakuwa wewe ni mtu muovu. Hivyo leo tushikamane na ukweli ndugu zangu, hasa katika mwezi wa Ramadhani huu unakuja, kwa sababu ulimi una madhambi matano makuu, na dhambi la kwanza ni kusema uongo, alkadhibu, kusema uongo. Lakini ulimi dhambi yake ya pili walghibatu, kusema kusengenya, na dhambi ya tatu wanamimatu, kufitinisha. Dhambi ya nne ya ulimi walbuhtanu, kuzua mambo, uzushi. Lakini dhambi ya tano ya ulimi ambapo ni mbaya sana nayo ni alyaminu lghamus, viapo vile viapo kabisa ambavyo si vya kweli. Mtu katika kuuza kwake, katika kununua kwake, yuko tayari ili yeye anajua pale ndo atakapofanikiwa aapie kile kitu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, leo tumechukua dhambi moja ya kusema uongo. Uongo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kusema uongo, na kipo kisa kimepokelewa katika kitabu kinachoitwa Al-Mutalaatu wal-Nuzul. Hiki kitabu ni cha Al-Azhari cha Wamisri wale. Yuhka anna Aba Yazid al-Bastami as-Sufi arada dhahaba ila Baghdadi li talabi al-ilm. Siku moja Aba Yazid al-Bastami as-Sufi alikusudia kwenda Baghdadi, Iraki, kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu, lakini alifika mahala mama yake mzazi na Aba Yazida, fa'atathu ummuhu 40 dinara, mama yake alimpa dinari 40. Alipompa zile dinari 40, kisha akamwambia weka mkono wako juu ya mkono wangu, kisha uniahidi mimi ala iltizami sidqi, kuwa utashikamana na kusema ukweli huko unapokwenda na hautosema uongo. Aba Yazid al-Bastami akafanya kama vile ambavyo mama yake alivyomweleza. Alichukua mkono wake kisha akaweka katika mkono wa mama yake juu. Baada ya hapo akamwahidi kuwa safari yake ya kwenda kusoma hii huko anapokwenda Iraki hatosema uongo, atashikamana na kusema ukweli. Na ni kweli, ilifika muda akaondoka pamoja na ule msafara ambao ulikuwa unakwenda huko Iraki, Baghdadi. Lakini wa fi athnai tariq kharaja lususu, katikati walipofika katika ile njia, wakati wanaendelea na safari, ilifika muda walitokezea majambazi, kisha wakauvamia msafara. Walipouvamia ule msafara, wakapora kile ambacho kilikuwa katika msafara, vyote walivipora pale. Lakini wale majambazi waraau albastami mirafa thiyabi, walimuona yule Aba Yazid al-Bastami kwamba yeye ana nguo chakavu chakavu hivi, nguo ambazo hazieleweki eleweki, kisha wakamdharau. Hawakutaka kuchukua kile ambacho kipo kwake yeye, lakini walimuuliza wakamwambia, hal maaka shay'un, hapo ulipo wewe una kitu chochote? Yani hapo ulipo wewe Aba Yazid una kitu chochote? Aba Yazid aliwajibu akamwambia, naam, mai 40 dinara, Na dinari 40 hapa nilipo. Sasa kwa kuwa wao walishamdharau, fasakharu minhum, walimdharau wakamwona huyu mtu hawezi miliki dinari 40 kwa kipindi kile. Walichofanya wakapotezea, kisha baada yake watarakuhu, wakamwacha. Walipomwacha, warajau ila kahfi kana bihi kabiru lusus, wakarudi katika lile pango lao, ambapo katika lile pango ndo alikuwa mkubwa wao katika wale majambazi, alikuwemo katika hilo pango. Walipofika pale, yule mkubwa wao akawauliza, je, mmechukua kila ambacho vyote ambavyo vilikuwa katika msafara mmevichukua? Wale majambazi wale wakasema, naam, ndio tumechukua sisi kila ambacho kilikuwa katika ule msafara, illa rajulan wahidan, illa rajulan saalnahu amma maahu, isipokuwa mtu mmoja bwana tulimuuliza kutokana na kile alichonacho. Tulipomuuliza hal maaka shay'un, wewe una chochote wewe? Akatuambia naam, ma'i arbauna dinaran, mimi nina dinari 40. Lakini tulimuona huyu bwana ana nguo chakavu chakavu tu, tukalazimika sisi tumwache na tukamdharau. Basi yule mkubwa wa majambazi akamwambia, ndivyo safari ulivyofanya. Sasa huyo mtu bwana, nendeni mkaniletee, nendeni mkaniletee alayya huwa, nendeni mkaniletee huyo mtu. Wale majambazi wakatoka pale, wakaenda wakamchukua Bayazida, wakamleta mpaka alipo yule mkubwa wao. Walipofika pale, yule mkubwa wao pia naye akamuuliza kama vile ambavyo alikuwa ameulizwa na wale majambazi wale wengine wadogo wadogo wale. Alipomuuliza Bayazida akajibu vile vile jibu lake kwamba mimi nina dinari 40. Akamuuliza ziko wapi? Akamwambia ziko hapa ninazo. Baada ya hapo, fa akhrajaha wa sallamaha lahu, akazichukua zile dinari 40 kisha akamkabidhi yule mkubwa wa majambazi. Yule mkubwa wa majambazi alishangaa, jambo hili ni jambo la ajabu. Akamwambia, amajnunun anta ya rajul, hivi wewe ni mwendawazimu wewe? Wewe kweli una akili wewe? Unawezaje kuchukua dinari 40 kisha ukampa mtu ambaye humjui, ukampa mtu ambaye si ndugu yako, huna mahusiano yoyote na yeye? Vipi, inawezekanaje? Wewe ni mwendawazimu wewe? Abayazida akamwambia, hapana, mimi si mwendawazimu, isipokuwa lamma aradtu lkhuruja min baladi, nilipotaka mimi kutoka katika mji wangu, ahadtu ummi ala iltizami sidqi, nilimwahidi mama yangu kuwa huku ninapokwenda nitalazimiana kusema ukweli, sitosema uongo mimi. Basi yule mkubwa wa majambazi akasema, la haula wala quwwata illa billah, hivi wewe unaogopa kuivunja ahadi ya mama yako tu? Unaogopa kuivunja ahadi ya mama yako? Wakati huo sisi hatuogopi kuivunja ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunapora, sisi tunanyang'anya, sisi tunafanya dhambi kadha na kadha. Wewe waogopa tu kuivunja ahadi ya mama yako, wakati huo sisi hatuogopi kuivunja ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi pale pale akasema, kuanzia muda huu mimi natubia mbele yako ya rajul, mimi natubia mbele yako kwa hili ambalo umelifanya ni jambo kubwa la kuiogopa tu ahadi ya mama yako, kuwa wewe ulimwahidi huku unakokwenda huko hutosema uongo, utasema ukweli. Ahadi hii tu ya mama yako, sisi tunavunja ahadi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo sisi, mimi natubia mbele yako. Na akaamuru vile vitu ambavyo vyote vilivyokuwa vimechukuliwa katika msafara, aliamrisha wale watu wavirudishe kwa wale watu ambao Waliopora vitu vyao na wakarudisha. Lakini wale majambazi wengine pia nao walisema, wewe ulikuwa ni mkubwa wetu katika wizi, lakini na sisi tunasema hivi, na leo wewe utakuwa ni mkubwa wetu katika tauba. Kama wewe umetubia, umerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, na sisi basi tunarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ndugu Waislamu, tuwe wa kweli, tuogope Mwenyezi Mungu, kisha tuwe wa kweli katika haya tunayoyafanya. Kila unachokizungumza katika kinywa chako hakikisha unasema ukweli, na ndiko kuliko na mafanikio yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.